Hata kama niko kwa serikali, ile mambo Maanzo wameongea hapa na viongozi wameongea mbele yangu, mambo ya ubomoaji wa kiholela mimi si support. Katiba ya Kenya Article 40, it is very clear. Hata kama serikali lazima ibomolee mtu imuondoe, watu wote wanachungwa na katiba. Lazima wale watu serikali iwaongeleshe, iwalipe fidia, waoneshwe mahali ya kwenda, ndio ubomoaji ufanyike. Tunasikia Gikomba inaenda kubomolewa. Hakuna watu wanasimama na serikali kama wa traders wa Gikomba. Na mimi namwambia rais, najua unaanza safari leo, utafika kesho. Ukifika hakikisha ubomoaji wa kiholela holela umesimamisha. Because hawa ni Wakenya ambao wamesimama na sisi, wamesimama na serikali yako, wamekuweka kwa kiti na utakuja kuwahitaji tena. Na kama lazima ubomoaji ufanyike, basi ufanyike kulingana na katiba ya Jamhuri ya Kenya ambayo inasema watu waitwe, tuongeleshane na wao, walipo fidia ama waoneshwe mahali wanaenda. Tunajua ile kazi ulifanya, watu walipewa 10,000 10,000, watu wetu kule Nairobi kwa vijiji, but 10,000 haitoshi. Watu wajengewe manyumba, waoneshwe mahali wanaenda. Kuna mahali rais umefanya kazi mzuri, kama dola, shilingi ya Kenya imestabilize against the dollar, mafuta imeenda chini. Vile vile umeimarisha hizo sekta, basi imarisha sekta zingine za kiuchumi. Bei ya unga tunaona imerudi chini, bei ya sukari imerudi chini, lakini bado wananchi wanalia. Kwa hivyo sisi tunajua wewe ni rais mcha Mungu, na weka Mungu mbele. Maadvisors wengine wale wanakudanganya, usikubali mambo yao. Kenya is a third world country. Bado sisi ni maskini, hatuwezi kujilinganisha na nchi za Ulaya ambazo zimeendelea hiyo miaka yote. Tunakuomba rais, hiyo mambo uangalie. Mawazo ya mwisho, Maanzo, umeongea mambo ya road accident lakini hiyo hatuwezi laumu serikali sana na Murkomen, kwa sababu watu wengi wanapenda kukunywa pombe na kuendesha gari. Una expect mlevi amelewa agongwe na lori alafu nalaumu serikali. Hiyo nadhani sio kazi ya Murkomen. But mambo ya ubomoaji, Deputy Governor, tuko pamoja. Mambo ya masoko, Maanzo, tuko pamoja. Mambo ya uchumi wa Kenya unataka kuimarishwa, tuko pamoja. Because sisi ni watu ya wananchi na lazima tupiganie wananchi, whether tuko ndani ya serikali ama nje ya serikali. Na rais ni kiongozi ambayo anasikia mambo ya watu wengine. Rais akija Makueni, Maanzo, wewe unakuwa hapo. Governor, hata wewe unakuwa hapo. Na yeye ni mtu wa kusikia. Pigeni story na yeye, mwambie watu wa Makueni hawataki ABCD na atawasikiza. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Asante. Governor.